Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha leo Oktoba 28, 2021, kesi namba 27 ya mwaka 2021 ya uhujumu uchumi Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya na wenzake sita imeendelea. Ilipohitimu saa 4 na dakika 30 asubuhi, kesi ilianza kusikilizwa mbele ya hakimu mwandamizi Dr. Patricia Kisinda. Wakili wa serikali Ahmed Mtenga amesimama mahakamani na kuieleza mahakama kuwa shauri hilo limekuja kwa ajili ya kusikilizwa. Kabla ya shahidi kuendelea, wakili wa upande wa tetezi Moses Mauna akasimama katikati ya mahakama na kuomba kusajili malalamiko yao kwa mahakama na kusema kuwa concerning yao ipo kwa namna ambavyo kesi hiyo inaripotiwa na vyombo vya habari, hasa magazeti ya Mwananchi. Kupitia ukurasa wao wa Instagram walieleza kuwa cheti kilicholetwa na shahidi mahakamani siku ya jana, waliandika kuwa cheti kilichokabidhiwa mahakamani kilionyesha Sabaya na wenzake wakiwa benki, wakati sio kweli. Mauna alivishukuru vyombo vingine vya habari kwa kuripoti kesi hiyo vizuri. Aidha, Mauna akaendelea kwa kusema kuwa hii sio mara ya kwanza kwa Mwananchi kuandika hivyo. Nikinukuu alichosema ni hivi: alikuja meneja wa TRA, shahidi wa pili hapa mahakamani. Mwananchi wakaandika meneja wa TRA amkana Sabaya mahakamani, kitu ambacho sio cha kweli. Wanachokifanya hakina effect kwetu tu, kina athari kwa upande wa jamhuri na mahakama. Hukumu ikitoka, watu wanaweza wakawa tayari na vitu walivyoaminishwa, aliendelea kueleza wakili Mauna. Tunaleta ombi katika mahakama hii kwa kifungu cha sheria namba 392 kifungu cha kwanza a cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, gazeti hilo lipatiwe gag order, ikiwa ina maana amri ya kuzuia gazeti hilo wasitoe tena taarifa. Naendelea kunukuu alichosema wakili Mauna. Mahakama yako ione vyema kuwazuia Mwananchi kufanya coverage ya kesi hii ikiwa gazeti la Mwananchi na mitandao yake ya kijamii na redio pamoja na runinga zinazoshabihiana na gazeti hilo la Mwananchi na wafanyakazi wake wasiruhusiwe kufanya kazi ya kuripoti kesi hii nje na ndani ya nchi na wala kutumia habari za kesi hii katika vyombo vingine. Ahmed Mtenga, wakili wa serikali, alisimama na kusema kuwa ombi hilo linaathiri proceedings za kesi na kwa kuwa jambo hilo limefanyika nje na sio ndani ya mahakama wakati kesi ikiwa inaendelea. Na nukuu alichoeleza, kama walikuwa wana allegation na mtu mwingine dhidi ya huyo mtu, wangetakiwa watafute njia nyingine ya kulileta jambo hilo kwa namna nyingine na zisiwepo kabisa katika procedure za hii kesi. Kauli hiyo imetolewa na wakili Mtega. Nikinukuu alichokisema wakili Felix Kwetukia wa upande wa jamhuri ni hivi: nakubaliana na wakili Mauna, application inaweza ikaletwa kwa mdomo au kwa kuandikwa, lakini hiyo application lazima iwe imetumwa kwa mlalamikiwa na impe nafasi huyo mlalamikiwa aweze kujibu. Na hapa mahakamani muhusika hayupo ili kujibu tuhuma hizo, na kushauri atumie njia nyingine ikiwa kufungua kesi, lakini sio katika mwendelezo wa kesi hii, alisema Felix Kwetukia. Aidha, wakili Moses Mauna akasimama tena akaendelea kueleza, kimsingi mawakili wa jamhuri wamekubaliana na sisi, kifungu cha 392A kinaruhusu maombi ya mdomo kama sisi tulivyofanya hapa, na Mwananchi wamekuwa wakiripoti taarifa za kesi hii kile inapotajwa hapa, na leo hawapo mahakamani. Sasa sijui wanaandika hizo habari wakitokea wapi, na ndio maana mahakama yako iliuliza hapa Mwananchi wapo, ukaona hawapo, wangekuwa wamejibu hizo hoja. Nashangaa upande wa jamhuri kutetea jambo hili, sijui wana maslahi gani. Kesi hii kama itachafuliwa itakuwa imetuchafua wote, aliongeza wakili Mauna. Wakili Kwetukia akasimama na kusema, Mheshimiwa Hakimu, wasituwekee maneno mdomoni, sisi tumesema wafate utaratibu tu. Mauna akasimama na kuendelea kwa kusema, upande wa jamhuri hawajaeleza utaratibu huo ambao wao wanataka ufuate. Naomba mahakama yako ipokee maombi yetu na mahakama yako itoe message mahususi juu ya hili Na kwangu ndo hayo tu. Mauna akakaa chini. Hakimu akaomba muda wa kwenda kuandika maamuzi ya mahakama juu ya ombi hilo. Saa 6:30 mchana mahakama ilirejea na hakimu Dr. Patricia Kisinda akatoa uamuzi juu ya maombi ya wakili wa utetezi dhidi ya magazeti ya Mwananchi na kutoa uamuzi wa mahakama ambao ni kila mtu ana haki ya kupata taarifa kwa mujibu wa sheria na vyombo vya habari vina haki ya kutoa habari kwa umma. Mahakama imetoa onyo kwa gazeti la Mwananchi kuzingatia maadili ya uandishi wa habari, kutoa taarifa bila kupotosha umma na kueleza kuwa wakifanya kosa jingine watazuiwa kuripoti tena habari za mahakamani. Na hayo ndio yaliyojiri mahakamani katika kesi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake. Mtazamaji, endelea kukaa karibu na mitandao ya Global TV Online kwa kuwa tutakuletea mwendelezo wa kesi hiyo kutoka kule mkoani Arusha.